Rudia maneno haya nyuma yangu, ndugu yangu, sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu lahi.
Okay. Bismi Lahi Rahman Rahim. Ash Hadu An La Ilaha Ila Allah. Wa Hadu Ana Muhammad Rasulu Lahi.
Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru tena kwa kuweza kutupea fursa kwa mara ya pili baada ya kusikia muktasari wa habari, na vile alivyotambulisha dada yetu ni kwamba tunaingia katika sehemu ya pili ya maswali, ila kabla hatujaelekea kule tumepata mgeni vile ulivyotangaza awali kwamba kuna mgeni amekuja wakati ule tunafunza, amempigia ndugu yangu Sheikh Yusuf akamwambia kwamba yeye anakuja rasmi aje kusilimu katika idhaa, ndio tumeweza kumkaribisha
Mashallah.
aweze kusilimu moja kwa moja, alafu ndio tuingie katika kipindi cha pili. Nadhani Brother Yusuf utakuwa mwenye kuchukua fursa ya kumkaribisha ndugu yetu katika Uislamu.
Naam.
Naam.
Kulingana na kauli ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam katika mambo manne yenye kuharakishwa, moja ni hii ya kusilimisha, na ndio nikasema kwamba kuna jambo kubwa.
Naam. Naam. Mojawapo ni kusilimisha. Aiwa. Aiwa, aiwa.
Pengine wengine walifikiria ili ukubwa ni upi?
Kabisa.
Ni kwamba mtu mmoja anapoongozwa akaingia katika dini ni kama umetoa ngamia 20 wa kifalme.
Aiwa. Naam. Kabisa.
Saa hii nani anakupatia sadaka ya ngamia 20?
Ile ngamia nyekundu.
Nyekundu. Saa hii ile ni zama za Mtume, unaona thawabu zenyewe.
Aiwa.
Hiyo ngamia ukiileta zama hizi ni kama tupate hama 20.
Aye.
Unaona nani atakupatia sadaka kama hiyo?
Kabisa. Hakuna.
Hakuna, ila Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anatosha.
Hakuna. Kweli kweli.
Ndugu yangu, kwanza unaitwa nani?
Naitwa James Wahome.
James Wahome. Ulinipigia simu ukaniambia wewe uko tayari kusilimu hadharani.
Kabisa kabisa.
Kuna mtu amekulazimisha?
Hapana.
Wewe mwenyewe umeamua mwenyewe kabisa.
Lakini ni vile sikuwa najua kuna dini ya haki.
Naam.
Lakini nikitangulia kitabu.
Kabisa.
Naam.
Na kuna ahadi ya mke, mali. Kuna ahadi mtu amekuandikia kwamba ukisilimu utanioa, ama ukisilimu utaoa mtoto wangu. Kuna ule amekuahidi wife ama amekuahidi
Ama nitakupa pesa.
Hakuna kitu kaa hiyo.
pesa, imetokamana na moyo wako tu.
Hakuna. Lakini kulingana na vile nimemfuatilia kwa mitandao.
Ayo, ayo,
Naam, naam. Basi tunashukuru na Allah ajalie kuwa hii ni katika mizani zetu za haki.
wallahi hiyo ni sababu ya sisi kupata rehema ya Mwenyezi Mungu.
Na atupatie rahma, atupatie mwisho mwema, kwa sababu hizi zote zinatoka katika juhudi ya da'wa na kuweka katika mitandao.
Ayo. Pamoja na wale ambao
Tusukuma kidogo.
wanatusukuma, kwa sababu bila wao ni kwamba kuna mengine hatungeweza kuyafikisha.
Mwenyezi Mungu. Wako wengi, mtu ambaye anasema kunyweni maji haya.
Maji, ayo, ayo, ayo.
Mtu anasema
Bana, gari yekeni mafuta, songeni mbele.
weka gari mafuta kidogo, nenda ukafanya da'wa.
Mashallah. Mashallah.
Mwenyezi Mungu awajazie katika mizani yao ya haki.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Sasa utarudia maneno haya nyuma yangu, ndugu yangu. Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu lahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ash Hadu An La Ilaha Ila Allah. Wa Hadu Ana Muhammad Rasulu Lahi.
Takbir.
Allahu Akbar.
Hayo maneno utarudia kwa Kiswahili.
Naam.
Shahada ni mbili, ndugu yangu.
Kabisa.
Unajua hapo nyuma tulikuwa tukiweka wa ana Isa Rasulullah.
Ayo.
Ndio ni mtume lakini sio wa zama hizi. Unaona? Na ikaleta kiigizo kwa wale wasiokuwa na elimu na wengine wana elimu wanachezea dini, wakabadilisha wakaweka shahada Kuwa tatu, lakini shahada ni mbili, ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Naam. Kabisa. Muhammad Rasulullah, mwisho kabisa.
Hiyo ndio shahada.
Naam.
Kwa Kiswahili utarudia, sema na nakili kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, Allah.
Okay. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, Allah.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Sasa kwa hayo maneno machache tu ushakuwa Muislamu.
Ushakuwa Muislamu.
Hakuna ile sijui kupigwa na nazi. Unajua mimi kabla nilikuwa Muislamu miaka ile, wewe ukienda ukiingira dini hiyo uenda kuingira yoyagwo nathi. Sasa ukichukua nazi na ule uzito wake Ati unapigwa hapa ile imekomaa, isipopasuka unapigwa hapa kwa uso.
Boss. Boss. Alafu gani ile imekomaa
Na ndio Waislamu wote ukiangalia wako na alama nyeusi.
wako na alama nyeusi
Isipopasuka wewe hauwezi kuwa, haujakuwa Muislamu.
bado hujakuwa
Unaona? Na wengine wanaambiwa unavuliwa nguo unapigwa na mayai yaliyooza.
mayai. Yes.
Sasa ukipiga hiyo formula unaona hata kama hii dini ni nzuri, lakini njia ya kuingia hii ni balaa.
Acha.
Na utu uzima huu wetu wote alafu uanze kupigwa na mayai yaliyooza.
Kweli, ni kweli. Alafu bana, alafu ni kashfa.
Hizo ni kashfa ambazo huwa tunapata.
Wengine wanasema kwamba ukisilimu unaenda kukunywa maji ya kuosha maiti.
Naam.
Uongo.
Subhanallah.
Uongo hiyo bana.
Ndivyo hivyo.
Uongo.
Sasa sijui unaitwa nani, kwa sababu majina ina depend. Ikiwa majina yako ni mazuri, sio lazima tubadilishe majina.
Kuna majina ya Kiafrika.
Rĩtwa tugaga nĩ rĩa gũkũria mwana. Kuna majina ya Kiafrika.
Naam.
Unaona kama marais wetu hawa hapa Kenya, yule mtu huwezi mbadilisha jina hata akiwa Muislamu, anaitwa Uhuru Kenyatta. Majina yake yana fit.
Kabisa.
Ubani unaitwa Anthony.
Na ule mtu mwenye unamjua ule ako na jina mbili zinafanana? Ule ako huyo huwezi badilisha, utabadilisha wapeleke wapi?
Nimeona
So ina depend. Wewe unaitwa nani?
James.
James.
Wahome.
Yakobo.
Yakobo. So tunaweza kuita Yakubu Wahome.
Yakubu Wahome.
Hiyo James inaweza kuwa ama Yakubu, haina shida.
Haina shida.
Hiyo jina liko sawa.
Kama nataka ingine.
Kama unataka ingine pia kwa vile utakavyo.
Hiyo ni kwako.
Umeona? Kwa sababu hata kwa Biblia inazungumza 62:2.
62:2.
2 Isaya. Wacha tukasome haraka haraka.
Isaya. Isaya.
62:2.
Unajua leo kidogo msomaji
Ameshikika.
ameshikika, lakini najua anasikia Iqraa akiwa pale, japokuwa ni hivyo, shughuli zimekuwa nyingi sana.
Alafu na ndugu yangu Dick pamoja na wale wengine wanatusikiza. Najua mko kazi saizi, lakini elewa njia aliyofuata huyu ndio pia nyinyi mnafaa kufuata. Marafiki zangu sana huwa wana
Kuna wengine wanasikiza pia hapa Thika town, pale mahala ni town kabisa, wako na madugu zetu Waislamu wanafanya kazi ya power kila, yani wanahakikisha kila Jumatatu wako tune in Iqraa FM.
Aiwa. Lazima waketi chini. Wakae watulie.
Kuna kule Gathanga wako tune wanasikiliza Iqraa FM, na tunaomba wazidi
Kweli. Naam. 62:2 Isaya.
kusikiza. Inasema, na mataifa wataiona haki yako,
Na mataifa wataiona haki yako,
na wafalme wote watauona utukufu wako,
na wafalme wote watauona utukufu wako.
nawe utaitwa
Jina,
jipya.
unaona utapewa jina jipya.
So kama lake
Sasa wewe unataka jina gani wewe mwenyewe tu useme kwamba Ismail.
Ismail Abubakari.
Tutakuita Ismail, alafu akaongezea Abubakar.
Abubakar Wahome, zote tumpe.
Hiyo ni yako.
Kwa raha zako mwenyewe.
Sasa wewe ndio utajipanga, ila tu sisi tutakuelekeza mwelekeo ni hivi na certificate tutapata hivi na hivi na hayo mengine, alafu
Hiyo hata unapata affidavit hapa nini Jamia Mosque, unabadilishio jina na hata unabadilishio kwa kitambulisho.
haraka haraka Ismail Abubakar Wahome
Hata
Kuna
na kila kitu
kitambulisho
mawakili wa Kiislamu hapa.
na kila kitu, inshallah,
nataka hata kitambulisho.
Inshallah.
inshallah.
Karibu sana kwa Uislamu. Turudi katika studio ya kwanza kule.
Sasa tu walete maswali, alafu kama itawezekana, kuna yale ulikuwa umesema kuna kiporo ya maswali. Sheikh Yusuf amekuja leo, kwa hiyo tuko wawili, akili itakwenda piga haraka haraka. Pia unaweza ukatupitizia.
Okay. Kwanza kabisa niweze kumkaribisha Ismail Abubakar katika dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu akuongoze, akulinde, akuhifadhi na akusimamie katika safari yako.
Amin. Amin.
Haya, msikilizaji, karibu sana. Wetu nani?
Unaongea na Jamal kutoka Birika.
Jamal. Naam.
Kutoka Birika.
Mhm.
Sasa mimi nimefuatilia hiyo dini na nimefuatilia vile vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu avilituma, vyote ninavielewa na vyote navisoma ndio niliamini kama Muislamu.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa nataka yoyote
Mm.
pia hiki
Naam.
kitabu kinaitwa Biblia
Mhm.
atanibatiza.
Mhm.
Na kuna wanasemanga ati kujua kwenda shule.
Mm.
Ya pili anijibu ni shule gani ambayo Nabii Isa au mitume wote walienda na ni university gani walienda.
University gani wali?
Wanasema
Mhm.
sasa siko kwao na Isa Nuhu nani hao, nataka waniambie aliye hata wenyewe wanaipanga
Network yako inakatika.
malaika hawana digrii. Sasa nashindwa kama Yesu mwenyewe na ienda labda wanaweza hiyo shule akapata digrii.
Mm. Haya, sijakupata vizuri ndugu yetu Jamal, najiita Jamal. Haya, Iqraa FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Senior Salata Hassan, karibu sana.
Hujambo Samira, ni Sina Hassan kutoka Dar es Salaam,
Naam, karibu sana.
kutoka Dar es Salaam Estate.
Ehe, bila shaka.
Aha, sasa nawasalimu shekhi wetu,
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
nampongeza ndugu yetu Wahome, Yakobo Wahome,
Mm.
Naam.
namwambia karibu kwa dini ya haki na ya kweli.
Amin.
Amependa jina Ismail Abubakar.
Ismail Abubakar, mashallah.
Naam, si Yakub.
Aha, okay, Ismail namwambia karibu, Allah amekuongoza, amekuonyesha njia,
Amin.
Naam.
na wewe sasa anza kazi, ulinganie wengine, tunasema.
Ehe.
Alafu namuuliza Sheikh wetu Sheikh Yusuf,
Naam.
Mm.
Amin.
kwanza kabisa Allah mbariki, amuhifadhi, amlinde
Amin.
Amin.
nyote tu. Alafu yeye wallahi nampenda sana kwa sababu kwa maneno yake,
Naam.
anaongea ile kirohoroho kabisa.
Mashallah.
Sasa namuuliza, hebu tupe jina Uhuru.
Mm.
Tunajua maana ni Uhuru president wetu,
Mm.
Uhuru tunajua Uhuru. Je, Kenyatta ni nini?
Nini yo?
Kenyatta, Kenyatta.
Kenyatta ina maana gani?
Nitokana na jina Kenya.
Kenyatta ina maana gani? Okay.
Eh? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa sawa, utajibiwa.
Sawa sawa.
Sawa.
Senior Salata Hassan, asante sana. Msikilizaji, simu nachukua mpaka mwendo wa saa 6. Iwapo uko na maswali nakupa fursa pia iwapo una maswali ambayo ungependa kuuliza wiki iliyopita kuhusiana na mada ya wiki iliyopita, alafu tukakosa wakati wa kuweza kuchukua simu yako, unaweza tu kutupigia simu vilevile na utaweza kujibiwa. Iqraa FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Abdalla kutoka maeneo ya Ruaka.
Naam, Abdallah.
Nauliza mashehe, iko jamaa Mkristo mmoja Msabato
Mm.
Aliniuliza swali, je, kwa Waislamu kusema kitabu inasema Waislamu waende msikitini Friday walitoa wapi? Yeye akaleta kitabu yake, akaleta kutoa Quran 4:79 akisema ya kwamba Quran inathibitisha Wakristo wa Sabato waende kwa kanisa sa Jumamosi. Hiyo ni nilikuwa nataka nifafanue. Na kingine akaniuliza nani alituma Muhammad kwa hii dunia? Akasema Mungu alisema nasi. Sasa ajui maana ya nasi, akasema Yesu ndio. Sasa kuko Mungu na Yesu, akasema Allah ndiye ako na Yesu. Sijui kama hapo umenielewa.
Nimekuelewa.
Aya, utajibiwa, subiria tu hapo.
Sasa.
Haya, maswali pia nichukue kupitia nambari yetu ya arafa ambayo ni 0783444454. Nipigie simu 0727444454, 0738648881. Iqraa FM, hello.
Hello.
Iqraa FM, hello. Karibu sana, network yako inasumbua kidogo. Karibu sana, wetu nani?
Samahani.
Rekebisha network yako alafu nitakupokea tena. 0727444454, 0738648881. Iqraa FM, hello.
Salamu alaikum Amira, Samira.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana ndugu.
Ni Ali kutoka Muguga huku.
Karibu sana.
Sasa kuna wakati Nuhu alipoingia kwenye hiyo meli yake, viumbe vyote walipoingia, lakini kuna punda alikuwa amekwama kuingia, lakini Nuhu hakujua, lakini nyuma ya huyo punda kulikuwa kuna shetani ama jini, alikuwa shetani au ibilisi alikuwa nyuma. Basi sasa ile Nuhu alimwambia huyo punda, ondoka, twende mshenzi, na ibilisi wewe. Basi ndio ibilisi aliingia kwa hiyo kwenye hiyo meli. Sasa sijui labda mashehe wengi watatueleza zaidi kama ilikuwa, lakini mimi nilipata habari kama hivyo.
Okay, asante sana, watakufafanulia.
Ndio
Asante.
0727444454, 0738648881. Msikilizaji, unauliza maswali yako ndani ya mada. Iqraa FM, hello. Haya, hauko tayari. Iqraa FM, hello. Punguza sauti ya redio.
Unanisikia?
Umepunguza sauti ya redio?
Mi naitwa Ronald kutoka niko Nairobi.
Karibu sana.
Mimi niko na maswali mawili.
Sawa.
Mimi ni wa Seventh Day.
Aha.
Sasa swali moja na hii huyu Abrahamu. Huyu Abrahamu mwenye tunasoma kwa Biblia, baba yake ni Tera. Na mnatumia Abrahamu huyo baba ambaye baba yake ni Tera ama baba yake alikuwa ni Azar?
Sawa sawa.
Hiyo ni swali yangu ya kwanza.
Ya kwanza, ya pili?
Ya pili, Islam ndio the true religion.
Islamu.
Alafu
Aha.
sasa kuna hii, sasa kuna Christianity, kuna Hinduism, kuna Buddhism. Sasa Mungu wakati atakapokuja, sasa hao wenye wote, sasa kwa mfano kuna Wakristo wenye wamekufa ama kuna bado hawajasalimika.
Bado sasa wataenda kwa jehanamu, Waislamu peke yake waenda mbinguni. Hapo sasa ndio mtanijibu. Asante sana.
Kabla upotee, umesema wakati Mungu atakuja. Una Mungu gani?
Sasa hiyo
Ni Yesu ama?
Sasa the end of the world. Sasa hiyo ndio namaanisha.
Oh, okay, sawa sawa.
Haya sasa.
Atakawarithi ufalme wa mbinguni wakati wa mwisho.
Saa 5:28. Iqraa FM, hello.
Hello, ni Evan.
Evans, karibu sana.
Ningependa kuuliza, niko na maswali matatu hapa hivi, sijui kama muda utaniruhusu.
Twende kazi.
Karibu.
Swali la kwanza, ningependa kujua wanasemanga eti mtu akijiunga ama akisilimika inakuanga vigumu sana kujiondoa, yaani haezi tena.
Haya, naona Evans umepotea lakini rudi tena. 0727444454, nambari ya rafa ni 0783444454. Iqraa FM, hello.
Halo.
Naam, karibu sana.
Oh, naitwa Steve.
Naam, Steve.
Halo.
Nakusikia.
Halo.
Nakusikia, karibu sana Steve.
Oh, na niko na swali nauliza hivi. Kuna huyo jamaa amesilimu hapo. Na after kusilimu nimesikia amesomewa Biblia mahali sijui kitabu cha Isaia. Sasa swali yangu ni Biblia sio kitabu ya Mwenyezi Mungu na amesilimu. Biblia amesomewa ya nini? Mbona hakusomewa Korani, amesomewa Biblia?
Huo na hasira sasa.
Na Biblia sio kitabu ya Mwenyezi Mungu.
Haya.
Okay.
Hata yeye aulize hiyo swali sana.
Haya, sawa sawa Steve, usisonge karibu na usiende mbali na redio yako. Utajibiwa tu hapo hapo.
Okay.
Haya, asante sana Steve kwa swali lako. 07274445, 0738648881. Iqraa FM, hello.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana Ramadhan Mofat. Swali lako.
Mimi nampongeza Ismail Abubakar Wahome na ajisikie uhuru katika kuingia katika Uislamu
Naam.
Okay.
na vile vile na maustadi wetu na wapongeza na vile vile katika yule ameuliza Abrahamu ambaye anahubiriwa ni yule ambaye wa katika Biblia ama ni Qurani. Kama vile vile Yusufu aliposema kwamba mkate ndio bread, sasa wanashindwa kutofautisha, waelewe kwamba bread ndio hiyo hiyo mkate. Hiyo ndio ni ujumbe wangu. Asalamu alaykum.
Shukran sana Ramadhan Mofat.
Wa alaikum salam.
Nichukue maswali mawili tu alafu nirudishe katika upande wa pili tuweze kujibiwa maswali yetu. Iqraa FM, hello.
Ni Abdalla, nimerudi.
Abdallah, naam.
Tena kingine alikuwa anasema Waislamu wakifa wanasema wataenda peponi. Je, ni Wakristo wakifa wataenda mbinguni? Wakasema kwa Biblia, nilisikia yako Sheikh, nataka mchambulie kwa ajili mimi si mfafanuzi wa Biblia vizuri, kama kwamba Biblia ikisema mbinguni Mungu ataikunja kunja itupwe motoni, hiyo basi alikuwa anaitafuta. Kama Sheikh wanaweza wanitafutie wamuelezee.
Inshallah.
Okay.
Mashaallah.
Sawa sawa, asante sana Abdallah. Simu moja ya mwisho nirudishe katika upande wa pili. 0727444454, 0738648881. Iqraa FM, hello.
Halo, assalamu alaikum.
Karibu sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni mimi Hassan.
Hassan, karibu.
Hasan.
Mimi kidogo mashaka amenifurahisha.
Naam.
Amenisikia habari wamesema kule jela kule. Ile Biblia wanacheza nayo, wanasokota, wanavuta bangi. Sasa kuna rafiki yangu mmoja ananiambia walikuwa wakipelekewa hizo, baada ya wiki moja wanahitaji zingine.
Naam.
Sasa wale wakaona hao wamewapata sana, wamefurahia sana watu wanapenda. Kumbe hao wanaitumia kama tishu. Sasa kuna makubwa zaidi huko.
Allah akbar.
Asante sana. Shukran Hassan kwa kauli yako.
Allah akbar.
Simu moja ya mwisho, naona simu zimekuwa nyingi sana.
Sawa tu.
Ishara nzuri.
Nitumie ujumbe wako msikilizaji kupitia 0783444454, 0738648881, 0727444454. Una maswali ya kuuliza msikilizaji, fursa ni yako. Tuko pamoja hadi mwendo wa saa 6. Okay, nirudishe katika upande wa pili.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Tena tumerudi tena kwa sababu ya kuweza kujibu maswali hapa, japo kuna pongezi ndio kibao. Kuna mtu wa kwanza kabisa alipiga simu, nadhani anajulikana kama Senior. Yeye alikuwa anapongeza kipindi, kisha sasa akasema uhuru, wanajua maana ya uhuru.
Tafsiri yake.
Nini maana ya Kenyatta?
Nadhani hata tulikuwa tunafundishwa kule shuleni.
Naam.
Hilo jina tulifundishwa linatokana na ni mzungu tu kwa sababu kuna Mount Kenya alikuja akampashika aliyekuwa rais wa kwanza.
Naam.
Si nadhani hata hapo unaweza changia Bwana Abubakar,
Ahome,
Yeah.
ama ilitokea vipi?
Ni namna hiyo kwa sababu inasemekanaga ni kama yeye hata mwenyewe hakuwa anaelewa hii Kiingereza kidogo.
Naam.
Okay.
Sasa akaulizwa jina yake, naye anasema yeye ametoka Kenya, Jomo Kenyatta.
Jomo Kete Kenyatta, Kenya.
Kenya. Sasa anatumia lugha ya Kikuyu.
Yaani Jomo Kete Kenya ni ile nimetokea Kenya.
Okay. Okay.
Unajua Kikuyu nayo ni lugha ingine. Wacha tu Jomo, umesikia vile ameleta Jomo Kete Kenya.
Nimeelewa Jomo Kenya, Jomo Kete Kenya,
Yaani hiyo ni kwa Kiswahili nimetoka Kenya, nimetokea Kenya.
Nimetoka Kenya, okay, Jomo Kete.
Sasa naye huyo mzungu hakushika, akadhania ni jina yake.
Okay.
So naye akataja Jomo Kenyatta.
Oh, Jomo Kenyatta.
Naam.
So kwake alitaja hiyo. Lakini huyu hakuelewa, aliulizwa ametoka jina yake, naye anasema Jomo Kete Kenya.
So Jomo inamaanisha nimetoka, Kete
Jomo Kenyatta, Jomo Kete Kenya.
Kenya,
nimetoka.
Sasa mzungu akaiweka tu hivyo, akaifanya ni jina na ikawa ndio jina.
ametoka Kenya. Akasema hii ni jina.
So nadhani utakuwa umetuelewa hapo, hata Abubakar ametusaidia. Unajua naye ni wa hiyo ni wa hizo nyanja, lazima angesaidia, unaona.
New area pale pale. Allah Akbar.
Naam, maswali naona ni mengi kweli.
Mi naona hata watu wametabasam tena. Aya, kuna jamaa amesema amepatana na anaitwa Abdalla, amepatana na jamaa Msabato.
Naam.
Ule jamaa Msabato akamuuliza, sisi Waislamu hii sheria ya kuswali siku ya Ijumaa tumeipata wapi? Na akamtolea katika Qur'an sura
Korani. Ila alikosanisha, alitoa ile sisi nasi tumekutuma uwe mtume na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi.
Shahidi,
Ila andiko alilolihitaji ni Qurani 5:47.
5:47. Wacha tumsomee ili apate kujua.
Naam. Ndugu Abubakar, kwanza hakuna mahala ndani ya Qurani imefundisha mambo ya kufuata Sabato.
5 Abdallah.
Qurani inatuelezea Sabato kama historia.
Kabisa.
Ile ni historia ama kisa. Unaona?
Umesema 5:47.
47.
Aiwa.
Yani Sabato ni kama kisa, kisa cha kutupatia ibra.
Ni kisa cha